Mwezi mmoja sasa tangu serikali ianze kutekeleza mradi wa maji safi na salama katika kijiji cha Ifukutwa, kata ya Mpanda Ndogo, wilayani Tanganyika. Mradi wa maji wa kijiji cha Ifukutwa ni mpango wa serikali kumtua ndoo mwanamke kichwani.
Mradi huu umegharimu fedha nyingi kama inavyojieleza, lakini mwendelezo wa mkandarasi anaendelea vizuri kwa kweli. Lakini mradi huu utakapokuwa umekamilika tunatarajia kuhudumia zaidi ya watu 4,000 kwa kijiji cha Ifukutwa.
Serikali imeingia mkataba na mkandarasi Modern Agrico Limited kutoka Sumbawanga kutekeleza ujenzi wa mradi wa maji safi na salama kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 1.067.
Mradi huu umeanza tarehe 24 mwezi wa pili na muda wa mradi ambao inatakiwa tuwe tumekamilisha utekelezaji ni miezi 6, na mpaka sasa kwa hatua tuliofikia tuna uhakika kwamba tutakuwa tumemaliza ndani ya wakati.
Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Ifukutwa wanakuja na matumaini mapya katika kuondokana na uhaba wa maji wa muda mrefu uliokuwa ukiwakabili.
Mradi wa maji tunauona kwa saizi ndio kidogo unaendelea vizuri, na tunaomba juhudi iendelee kama hivi hivi.
Maji tulikuwa tunahangaika sana, mpaka hivi tunahangaika. Ina maana kwamba kijiji hiki cha Ifukutwa tu, yani bomba tunalotegemea ni moja ambalo ndio hapo hospitali.
Maji tunayapokea kama huduma ambayo ni msaada sana kwa kijiji cha Ifukutwa hapa.
Juhudi hii ambayo tunaiona inaifanya mkandarasi, nadhani anaweza kuokoa ili jahazi ambalo linaelekea kuzama kwa upande wa maji. Nadhani wakina mama hawa wanatuliwa ndoo zao kichwani kwa sasa.
Mradi huu ni miongoni mwa miradi ambayo inatekelezwa na serikali kwa lengo ama mpango wa kumtua ndoo mwanamke kichwani. Tayari mradi huu umefikia hatua ambayo wananchi wamesimulia. Kutoka katika mradi huu wa Ifukutwa, halmashauri ya wilaya Mpanda, mimi ni Oseche wa TBC.